Bana, mambo vipi mtazamaji wa Wajina TV? Hope utakuwa ni mzima wa afya, lakini pia kwa wale ambao afya bado zinasumbua mtoka hospitali, lakini pia tunaombea kwa Mwenyezi Mungu ili kusudi aweze kuwarejeshea afya, ili kusudi muweze kuendelea na majukumu mengine. Bana, kabla hatujazungumzia issue kubwa sana, issue ambayo imevunja rekodi hasa katika kipindi hiki kigumu ambacho tumempoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli, ni kuombe kwanza uweze kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia hii itakufanya uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapokuwa tumeupload. Bana, kubwa zaidi ambalo nimeona nikusogezee leo hii hapa ni hili ambalo limetokea bungeni. Jambo hili bwana limekuwa kubwa sana na limekuwa vile ambavyo sivyo Watanzania wengi walidhania kwamba ingeweza kuwa. Bana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amemtangaza rasmi makamo wa rais ambaye atakuwa ni makamo wake atakayekuwa amekalia kiti cha makamo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amemtangaza rasmi kwa kumtumia spika wa bunge notification nzuri kabisa ambayo imeeleza kwamba atakayeshika nafasi ya makamu wa rais ni Dr. Philip Mpango ambaye alikuwa ni waziri wa fedha. Licha tu ya kuwa alikuwa ni waziri wa fedha, lakini pia alikuwa ni mbunge wa jimbo la Buhigwe. Kwa hiyo ukiangalia kabisa inaonyesha ni kwa kiasi gani Mama Samia Suluhu Hassan ametumia uwezo mkubwa sana wa kufikiria hasa katika kuhakikisha kwamba anateua makamu wa rais anayepatikana wapi. Jimbo la Buhigwe linapatikana mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ukiangalia kabisa ni mpakani, yani Kigoma ni mwisho wa reli, lakini pia mama yetu Samia Suluhu ambaye ni mtu wa Zanzibar. Sasa ukiangalia Zanzibar na Kigoma ni kwamba mama ametoka mwisho amekuja mwanzo, ama ametoka mwanzo ameenda mwisho. Hiki ndicho kikubwa ambacho kimetokea bungeni ambacho kimeleta kigugumizi kweli kweli wakati anasomwa bungeni. Dr. Philip kuwa makamo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nakuletea video, uitazame video ambayo inamzungumzia Dr. Philip Mpango, lakini pia ni video ambayo katibu wa mbunge Dr. Philip Mpango alilizungumza siku ya kumwombea hayati John Pombe Magufuli ili aweze kupumzika kwa amani. Kuna maneno ambayo aliyatanguliza na kuyazungumza kuhusiana na Dr. Philip Mpango, na haya ndiyo maneno aliyozungumza.
Kabla sijaendelea, nipende kusema tu kwamba Mheshimiwa Mpango yuko Chato mpaka sasa hivi kwa ajili ya kuweza kuungana na wengine ambao wako wanaomboleza. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnasema mmuoni, basi mtambue ya kwamba yuko hai na ni mzima wa afya, anaendelea vizuri na yuko Chato. Ndugu wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Buhigwe, msiba huu ni mkubwa sana na ni msiba ambao kiukweli umeleta majonzi makubwa sana kwa taifa letu hili teule la Tanzania, lakini hasa kwa kukumbuka yale ambayo yalikuwa ni mazuri ambayo ameweza kuyatenda Mheshimiwa Dkt. John Pombe Joseph Magufuli. Hakika ni pengo kuu na kuliziba itakuwa ngumu. Wananchi wa Buhigwe tunajua na tunatambua ni mambo mengi sana ambayo ameweza kuyafanya au ameweza kuyawezesha katika namna ya kuweza kuyakamilisha, na mengine yalishakamilika. Tunaiona hospitali ya wilaya pale imependeza, ni mfano tu bora ambao tunaweza tukauona kama mojawapo ya kazi alizozifanya Dr. John Pombe Magufuli, ambayo leo hii tunamzungumza kama hayati. Kwa hiyo hii ni huzuni kubwa kwetu, ni huzuni kubwa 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 kwetu, na hasa kwa mheshimiwa wetu mbunge ambaye alikuwa yuko karibu naye sana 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 katika utendaji na utumishi, na si tu utumishi, lakini pia hata katika maisha ya kawaida ilimgusa sana na ilimuuma sana. Kama ni wazuri wa kufuatilia hadi mitandaoni, naona wakati anaaga mwili katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, hadi alitoa machozi. Kwa hiyo hii ni kuonyesha mwanaume anatoa machozi, ni kuonyesha jinsi ambavyo ameweza kuumia.
kwa sababu ya msiba huu. Ni wakati ambao ni mwafaka kabisa kwetu sote kama Watanzania kuungana bila kuweka itikadi zetu za vyama au itikadi za kisiasa pamoja na itikadi za kidini, kuweza kufungamana kwa pamoja, kwanza kumwombea aliyeweza kututangulia Dkt. Magufuli, lakini pia kuwaombea viongozi ambao wamebaki akiwemo mbunge wetu Dkt. Mpango pamoja na rais ambaye sasa ndiye amebaki wa awamu ya sita, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ili waweze kufanya vyema.
Lakini pia ukija kwenye mitazamo ya huku na kule bana, Watanzania ni wengi sana wako bashiri, na watu wengi wamebashiri kwamba inawezekana labda Kassim Majaliwa akawa makamu wa rais, inawezekana labda spika wa bunge akawa makamu wa rais, inawezekana labda, yani kila mtu alikuwa na namna ambavyo aliweza kuzungumza. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa kimya sana kwa muda mrefu, licha tu ya watu wengi kujiuliza kwamba ni lini ambapo angeweza kumtangaza rasmi makamo wa rais. Kwa hiyo makamo wa rais sasa anapatikana Kigoma, lakini pia ni mzaliwa wa kijiji.